Wasanii wengi sasa hivi hawaonekani. So miaka alotoka Alikiba hilo group alokuwa nalo ambalo lina msawa ambao yeye alikuwa anapambana nalo hadi kufikia sasa hivi. Da, labda Mr Blue, na Mr Blue wenyewe naye da ndo hivyo anategemea tagi. Yani tagi anategemea tagi, lakini yeye peke yake ndo aliyebaki. Alikuwa mbishani wake mmoja tu hapo Dully Sykes alikuwa naye alafu anaforce kwenda na nyakati, lakini da naye ndo hivyo. Kwa nembo pekee iliyobakia ni Jide, afu kuna kutana na King Kiba. So umeelewa kwenye R&B hiyo, kwa hiyo so umeelewa eh? Upande wa mwanamke yupo Jide, upande wa huku tunakuta na King Kiba.
Sawa. Bana, kuna story ambazo zinakuwa zinazungumzwa sana kwa upande wa Harmonize. Ni mmoja kati ya wasanii ambao naweza nikasema kwamba wanawafuatilia na wanawakubali pia. Wanasema Harmonize kwenye game design kama anatumia sana nguvu ya kiki kuliko kazi kwa sasa kwa kipindi hiki, na ikizingatiwa katika upande wa kubadilisha badilisha wanawake. Alianza na huyu mara akafika huku, mara kwa sasa yuko na Posh Queen, na watu wanasema kwamba ndicho ambacho kinampoteza Harmonize. Wewe unazungumzaje jambo hilo?
Upande wangu inawezekana ikawa sawa na wanachokisema watu, lakini wakae kijua hata huyo Diamond hadi anafikia hapo anaonekana mkubwa kuliko wote, hiyo ndo sababu. So umeelewa?
Kubadilisha badilisha wanawake
Hiyo ndo sababu hadi kufikia pale. So umeelewa?
sio kama mziki mzuri
Hapana, sio kweli. Sio kweli. Sina maana kwamba hana mziki mzuri, anao, lakini sababu ya kupana, yani kuwa katika nafasi ile aliyokuwa sasa hivi, mchango mkubwa kwa wanawake. Yani wanawake wana mchango mkubwa sana.
vipi? Labda
Maanisha kwenye skendo. So umeelewa? Alianza na Wema. Wema ndo kamtengeneza yule. So umeelewa? Hadi akapata jina Tanzania yote kwa inamwangalia. Unajua watu hawaelewi tu kwamba unajua kiki inakuaje. Yaani kiki iko hivi. Kuna mtu, so umeelewa, ana fans wake ambao wanamfuatilia. Alafu na mimi nina fans wangu wanaonifuatilia. Kitendo cha kuungana mimi na huyu, mafuansi wa huyu watakuwa wangu, wa kwangu watakuwa wa kwake. So umenielewa? So umenielewa hapo? Kwa kitendo cha wafuasi wako kunifuatilia mimi, kwa sababu tushakuwa watu wa karibu, tayari nimeongeza kitu kwenye tasnia yangu. Hicho ndo kilichomsaidia nani? Diamond. So umeelewa kwa Wema.
Unataka kuniambia kwamba Diamond bila Wema asingekuwa Diamond huyu wa leo?
Naweza nikasubutu kusema hivyo. Naweza nikasubutu kwa sababu moja ya mafanikio yake yeye Wema yanahusika. Kuanzia kwenye lugha, si umeelewa, yule alikuwa mwenzangu mie tu, yes no yes no no yes. Si umeelewa? Wema ndiye aliyempitisha msasa yule na akamjulisha mjini unatakiwa uishije. Sehemu zote za starehe kubwa Wema ndio amempeleka Diamond. Si umeelewa? Hata zile kiki za kwenda siji nchi ya nje siji nini zile, si umeelewa? Wema ameanza kutambulika Tanzania hii, Diamond hajulikani. Si umeelewa? Diamond hajulikani. Si umeelewa? Kwa ile level alikuwa nayo ukiunganisha na huyu Chipkizi tayari ana mafuasi wake wadogo na watu wanaomfuatilia Wema, mashabiki, watu wanaomuelewa kwenye Bongo Movie nini, kuja kutengeneza ile relation tayari imemtengenezea Diamond kuwa kuvuka katika grade fulani kwa katika grade fulani. Ikaenda ikaja ikatengenezwa kiki nyingine nzito, nayo pia imefanya bado watu hata wale wasiojua ile relation watu wajue kuvunjika kwa yale mapenzi. Kwa maana ilikuwa iliongeleka sana kwenye media, ni tukio kubwa sana na limeenda hadi nje ya nchi.
Wema na Diamond wabwagana.
Ehe, si umeelewa eh? Picha likaanzia hapo. Ile nayo sio kwamba imeseparatisha kwamba watu wasimpende. Tayari imesababisha watu wengine kusogea kujua kwani hao walikuwa na hata sio kwa alikuwa hawajui. Wakawabidi wamfuatilie wamjue kwa Diamond ni nani, Wema ni nani. Na ilikuwaje hadi kafanya nini? Baada hapo ukimfollow yule tayari huwezi kuwa mwamfollow bila sababu. So umeelewa? Maana ndio tayari ushamuongezea watu, so umeelewa, na utamfuatilia tu.
Sio kwamba na sio kila mmoja ambaye atataka kufollow atanfollow.
Na sio kila mmoja. Mwingine atapotezea tu, kumbe ujinga yenyewe huu. Bado siku nyingine akaona kitu kimetokea kwa sababu tayari ushamfollow, kuna kitu kitakuja katika website yako na utamuona, utamwanza kumfuatilia taratibu bila wewe mwenyewe kujitambua. Kwa kiki ya kwanza ni kuwa naye, kiki ya pili kuachana naye. Kiki ya tatu nyimbo alizokuwa anaimba kutokana na yeye aliyoachana naye. Si umeelewa?
Diamond amwimbia Wema kwa mashairi mazito, amwaga machozi.
Ehe, maisha maili mazito. Mwaga machozi, si umeelewa? Nazungumzia kiki na hizo nyimbo zote zimeenda viral. Novo kwambia hakuna hata nyimbo moja ilikuwa haijasikilizwa wala haijapendwa.
So umeelewa? Ndio maana nakwambia Wema anahusika kwenye asilimia kama 100%, 45%. Siwezi kusema 50% au 100 au 55, ila 45% Wema anahusika. So umeelewa? Katika mafanikio ya Diamond.
Mafanikio ya Diamond.
Kwa sababu kama kuna kichochezi cha yeye kukusababisha wewe kuingiza kipato na kuonekana na watu wengi, basi anahusika. So umeelewa? Kwa hiyo ikaja baada ya kuachana Wema, ikaenda nyimbo zake zikatengeneza kiki zaidi, ikaja ikapotezea, akaja nani? Penny. So umeelewa? Na ikaenda akaja nani? Kidoti. So umeelewa hapo? Hao ninakwambia wote ni watu wenye majina yao Tanzania hii. So umeelewa? Baada ya kuona Tanzania kamaliza watu wenye majina yao, akaamua kutoka sasa nje ya Tanzania.
Kutana na Zari.
Kakutana na kiumbe kingine ambacho tayari kishatengeneza connection ya kutosha huko kilikotoka. So umeelewa?
Nyuma ni mabosi kibao yani.
Yaani usiseme. So umeelewa? Akamvuta tayari wakule wakawa wa huku, wa huku wakawa wakule. Kwa kote huko tunaenda tu kwenye mlolongo, ila kila mtu anajua, maana tusihadisie, ila kila mtu hilo jambo anajua. Moja ya yeye kufikia pale ni skendo, sio umeeleza wanawake. Kwa hiyo isionekane Harmonize kwamba eti kuwa na mahusiano na huyu nani umemtaja sasa hivi Posho Queen, sio umeelewa, kuwa na huyu alotoka hapa nani huyu Kajala, sio umeelewa, isionekane kwamba yeye ndio sababu ya kumshusha chini. Huo ni uongo.
Lakini kama Harmonize sasa anakuwa anakosa nguvu kama ambavyo umezungumzia kwa upande wa Diamond.
Ni kweli, kwa sababu kipindi Diamond anafanya kipindi kile na kipindi cha sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Sio umeelewa? Kipindi kile watu wa shamba tulikuwa wengi, ila sasa hivi wengi wamejanjaruka. Kwa tofautisha hapo, nyakati ndizo zinazoongea. Sio umeelewa?
Huoni kwamba sasa kama Harmonize anatumia njia ambazo zishakuwa zimezoeleka na kuendelea kumharibia labda katika kazi zake?
Kwa upande wangu mimi kifupi namshauri, ni msanii ambaye namfuatilia mmoja hapo naye. Sio umeelewa? Sio namba moja kwangu, lakini ni mmoja ambaye mtu ambaye namuelewa na namfuatilia. Sio umeelewa? Kwenye hizi habari achane nazo, kwa sababu ni mtu ambaye ana uwezo na talenti kubwa Tanzania hii sijai kuona. Ni mtu ambaye ana uwezo wa kukuimbia kiatu, kiatu kama kiatu na ukapata ujumbe wake. Sio umeelewa? Ndio maana hata kwenye mapenzi akikiongelea, yani akiongelea mapenzi kama kuachwa ama labda kupenda, lazima umuelewe. Yaani sio kwamba analia si anipenda mimi si nini, a yani anakutengenezea mashairi ambayo yanapenya kwenye kichwa kama ni msikilizaji. La, kama utasikiliza tu juu juu, huwezi kumuelewa. Sio umeelewa? Ila kama ni mtu wa muziki utamuelewa. Kwa hiyo ana kipaji kikubwa na ana uwezo mkubwa. Angekuwa kuna watu hapa walikuwa wanasema kwamba sijui oh ana nyimbo nzuri, si nyimbo iliyoenda viral ni hii tu I'm single, si umeelewa? Ni kitu ambacho sio kweli, kwa sababu Harmonize katoa albamu hapa imetikisa vibaya mno. Si umeelewa? Imetikisa vibaya mno. Hadi anaenda kuchukua tunzo.